Ismail Ibrahim, naishi hapa Leeds na nilikuja nchi mwaka 2003 kwa ajili ya kuolewa na ninaishi Arusha. Nimezaliwa Arusha, nilifanya kazi Arusha, wazazi wangu wako Arusha. Na swali langu ni nafurahi kukutana na wewe leo, na ndio mara ya kwanza nimebahatika kuja hapa. Swali langu ni moja kwanza, nimeapply NIDA ambaye pia nashukuru nimemuona Mr. Ali, lakini sijapata kupata kwenye simu. Nimepewa namba lakini nilikuwa nahitaji kadi kwa sababu kuandika namba kwa kweli nitaweza kupoteza, alafu nitakuwa sina kumbukumbu na mtoto mgonjwa wa miaka 19 ambaye ni kama autism, totally special need. Sasa kukumbuka vitu nitakuwa nasahau. Nilikuwa naomba ningepewa hiyo kadi ili nisipoteze ile namba. Na mimi ni Mtanzania, bado sijapoteza passport yangu, naendelea kurenew passport yangu ya Tanzania. So, swali langu ni kwamba watoto wangu ni British wote wawili na wasichana wawili, miaka 19 na 12. Kwa hiyo wao watakuwa na haki wakiwa Tanzania kwa sababu kuna mali ambayo marehemu baba yetu alituachia na ninaendelea kuitumia kilimo, iko Arusha King'ori, na naitumia lakini naifanyia kuwalipia watoto wa kaka yangu na dada shule. Kwa hiyo hiyo ni asset ya watoto wangu na ni pia mama aliniachia kitu. Kwa hiyo mimi na hofu yangu ni kwamba sijui watoto wangu wata engage kuwa kwenye Tanzania, lakini nachoomba wasio wakapoteza haki niliyokuwa nayo, wawe na right ya kuirani hiyo. Itawezekana kitu kama hicho. Na pili ni tumeahidiwa kwamba tutaweza kuwa na raia pacha kwa watoto wangu, yaani kwa sababu wao ni Tanzania. Na sasa hivi msichana wangu wa kwanza ninataka kwenda nyumbani, inabidi nilipe visa. Hiyo itakuwaje? Naweza wakaingia bila visa? Kwa sababu hawa wadogo niliapply kwenye uhamiaji headquarter Dar es Salaam kwamba wako chini ya miaka 18 hawataruhusiwa kuingia na visa. Mwanzoni nililipa hela visa kila mara, hawakuniambia kwamba nisilipe, na walijua kwamba mimi ni Mtanzania, lakini wakawa wananichaji. Sasa nilipotaka kugongeshea passport visa Tanzania, ndo kaka mmoja akanisaidia, dada, kwa hiyo unatakiwa kulipa visa watoto na wao wana right ya kuwa bila visa. Kwa hiyo ndo nikaandikisha ile kawa silipi, lakini sasa hivi inabidi nilipe visa msichana wangu, itakuwaje? Na mimi bado na Tanzania passport, anaweza kuingia bila kupata visa? Kwa hiyo hii ni swali langu, tunahitaji uraia pacha kwa watoto wangu. Na hiyo kadi ya NIDA naiomba sana niyo nipate, kwa sababu mwaka huu nikienda nikashughulikie vitu vyangu bila hiyo ID, ni passport tu ndio inatambulika. Na umilikaji wa mali wakiwa Tanzania, kwa sababu wao wanatumia British passport. Kwa hiyo hiyo, mheshimiwa, ndo naomba kama kuna kufikiriwa kuhusu hiyo au kusaidiwa sisi ambaye tuko huku Tanzania na ni wazalendo halisi, sijapoteza uraia wangu.
Asante Mama Zamzam na dada Sofia kwa maswali mazuri. Kwa sababu masuala haya yanahusu moja kwa moja masuala ya uhamiaji, nimkaribishe Bwana Alhaji Ali Mtanda ayajibu, na kama kuna kuongezea nitamalizia. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kupata fursa ya kuweza kujibu maswali haya. Nikianza na swali la mwisho, uraia pacha kwa watoto. Ni kweli sheria yetu ya uraia inaruhusu watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 kuwa na uraia pacha. Kwa hiyo hii sheria inatoa kwamba watoto watakuwa na haki ya nchi zote mbili. Anaweza kuwa ni raia wa Uingereza kwa kuzaliwa, kwa sababu amezaliwa hapa, lakini ni Mtanzania kwa KURITHI kwa sababu mzazi wake ana asili ya Tanzania. Kwa hiyo ukomo ni miaka 18.
Baada ya hapo, huyu mtoto katika umri huu wa utu uzima inabidi afanye uamuzi wa kwamba anabaki kuwa Mtanzania au British. Kwa hiyo kama ataamua kuwa ni Mtanzania, ziko process za kufanya. Itatakiwa aombe kuthibitishwa uraia wa Tanzania kwa sharti la kuukana uraia wa Uingereza. Kwa hiyo kama ana passport ya Uingereza itabidi kwamba alete maombi aweze kuweza kuthibitishwa kuwa ni raia wa Tanzania. Na wale walioko chini ya miaka 18, kama hivyo anasema, kama ana mmoja wa miaka kumi na ngapi?
Kumi na mbili na
12, huyu ana haki zote pamoja na kuweza kupata passport ya Tanzania, anaweza kuwa na passport zote mbili, ya Uingereza na ya Tanzania, na ataitumia mpaka atakapofikisha umri huo wa miaka 18.
18.
Yule wa miaka 19 kama amevusha umri huo na bado hajafanya maamuzi, bado sheria hii inatoa tena fursa nyingine ya kuukana uraia ule mwingine alionao nje ya muda. Kinachotakiwa ni kuleta tu maombi kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye ndio mwenye mamlaka na mambo ya uraia, kuomba extension kwamba mtoto huyu labda alikuwa yuko shule, tunafahamu kama kipindi cha miaka 19 bado yuko shule. Kwa hiyo waziri anaweza vile kuweza kutoa extension hiyo ya muda wa kuweza kukana uraia huo mwingine kama atapenda kuwa ni Mtanzania, lakini kwa sharti hilo hilo waziri akikubali, inabidi sasa aweze kuuacha uraia huo mwingine. Kwa hiyo ni swala la uraia pacha.
Samahani kwenye hiyo section, samahani, kwa sababu mtoto wangu ni mgonjwa, alafu support zaidi unajua tena nyumbani inakuwa ni mtihani sana.
Naam.
Kwa hiyo support zaidi napata hapa shule, service yake, equipment zake, si haifai kupata uraia mwingine, haikubaliki bado, kwa sababu bado Tanzania
Hapana, hiyo inaweza kuwa ni sababu tu mojawapo, labda utakapoamua kwamba labda kwa nini alichelewa kuukana uraia ule. Mtoto alikuwa ni mgonjwa na alikuwa anatibiwa hapa na inaeleweka kwamba hapa matibabu yake yalikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambapo utakapoamua kwamba sasa labda aamue kuthibitishwa uraia wa Tanzania, lakini kumpa uraia pacha bado sheria hairuhusu.
Kurithi mali.
Swala la kurithi mali, wanarithi mali kwa maana ya kwamba huyo ambaye ni wa bado ambaye ni wa Tanzania wanarithi mali. Kwa hiyo hilo wala halina shaka ya aina yoyote.
na wakiwa wakubwa na bado wanataka kuwa na uraia wa hapa.
Akishakuwa na uraia wa hapa sasa ndo anaingia katika kategori nyingine tuliyozungumza hii hapa ya hadhi maalum. Kwa maana sasa yeye atakwenda sasa kuweza kupewa kadi hiyo ya Tanzanite ambayo na mwenyewe nayo ndio manufaa yake ambapo balozi ameieleza vizuri. Kwa hiyo kama ataamua kuretain uraia wake wa Uingereza, maana yake sasa ataingia sasa kundi lile lingine la kuomba hadhi maalum kwamba ni Mwingereza lakini ana asili ya Tanzania na ana hadhi maalum. Kwa hiyo sheria, rights zile zote ambazo zimeelezwa hapa na yeye ataenda kuzipata hizo pamoja na kuweza kurithi mali. Kwa hiyo kuna dirisha hilo lingine ambayo anaweza akalitumia.
La mwisho.